Mungu, endelea tu kusema, sio lazima unyamaze, lakini sikiliza. Rumi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5 asema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli. Sisi leo tunasema ambao ni Watanzania, wenye kule kufanya wana na utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa ajili ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Mtume Paulo anasema, nasema.